Twende kazi. Haleluya. Bwana ameifanya nitai. Waimbaji nisaidie. Sawa. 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 Na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninafungua nyumba hii ya Mungu, the sanctuary, ambao Mungu ametupa kibali na neema na nguvu. Na leo kwa jina la Yesu, kwa hili jiwe lililowekelewa kwa hii kanisa, leo kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaweka wakfu maeneo haya yakakuwe nyumba ya Mungu, yakakuwe madhabahu ambao Mungu anatakaza watu wake, yakawe madhabahu mahali watoto wanawekwa wakfu, yakawe madhabahu mahali ndoa zitafunganishwa, yakawe madhabahu mahali patafanywa ordination, yawe madhabahu mahali watu watapona magonjwa, yawe madhabahu mahali watu watainuliwa viwango. Na leo kwa jina la Yesu naifungua officially this sanctuary in the name of Father and in the name of the Son and in the name of the Holy Spirit. So this sanctuary was officiated, dedicated by Bishop Dr. Timothy Njeru on a Sunday, 10th May 2026. This is the house of God. Watu watakapokuja wamevinyiliwa, maisha yao yatainuliwa. Watu wakikuja wakiwa hawana pesa, maisha yao yatanawirishwa na pesa. Watu wakiingia wakiwa wamevinyika magonjwa, magonjwa yataondolewa. Hata wafu watafufuliwa kwa jina la Kristo, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amina. Haleluya. Sifa. Now the church of God is officially opened. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Mlolongo, madhabahu haya ni ya Mungu. Kujeni muabudu Mungu hapa. Kujeni mujazwe na Roho Mtakatifu. Kujeni mizigo na dhambi ziondolewe. Kujeni laana na mikosi na nuksi ziondoke. Maana Mungu yuko mahali hapa under the pastor Gabriel Joel. In the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Wapendwa, this is a serious matter. Mokialaboada rebo masokatayaba ratahamase poteke mahato labaya rahabasobalaha rehe kabo shalabayada. Jehova Mungu wangu, malango yana uwezo, malango yana nguvu, malango yana uwezo. Na leo Bwana Mungu wa majeshi, tunapolikaribia lango hili, tunajua miaka nenda miaka rudi, maeneo haya yamewahi kaliwa na yakawa na malango ambayo yanaingia.
Marango ikaingiliwa na washerati, marango yakaingiliwa na wachawi na waganga, marango yakaingiliwa na watu waovu. Lakini Baba, kwa ajili ya madhabahu, tuitikie, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya madhabahu tunaingilia katika lango hili. Kwa ajili ya madhabahu tunaingilia katika lango hili, tunavuja wafalme ukaa katika marangoni, tunavuja madhabahu usimama katika marangoni, tunasimama kinyume na wafalme wa giza, wafalme wa dunia, wafalme wa kuzimu usimama kwa marango. Na leo kwa jina lako Yeshua Masia tunatangaza, hewe marango, marango, sikia neno la Bwana. Haya yatakuwa marango ya kondoo, wataingia, watakunywa, watakula, watastarehe katika wema wako Baba. Tuandikrea marango haya kwa jina la Bwana. Kama marango kama haya yalisimamishwa kule kuzimu, ulisema utalijenga. Kaboshataya, nifungulie hiyo Bible yangu in the book of Matthew 16:13. Katika neno la Bwana tunaingia marango. Mwambie mwenzako, katika neno la Bwana tunaingilia marango. Hatuingii katika maneno ya mtu, tunaingilia katika neno la Bwana. Katika neno la Bwana tunaingilia marango. Neno la Bwana likasema, haleluya, katika Mathayo mlango wa 16:13, basi Yesu akaenda Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake, akasema, watu unena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine unena yeye ni Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia na mojawapo wa manabii. Yesu akawaambia, ninyi mwanena mimi ni nani? Simioni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu hawakufunua mambo haya, bali ni Mungu, bali ni Baba aliye juu mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala misingi ya kuzimu haitalishinda. Haleluya! Kanisa ambalo Kristo aliyoweka misingi yake, alisema kwa maandiko, hata milango ya kuzimu, hata milango ya madevil worshiper, hata milango ya majini, hata milango ya wachawi, hata malango ya waganga hayatafanikiwa juu ya maisha yake. Juu ya kanisa hilo Kristo alisema hata mapigo yanayotoka direct kuzimu shaitani hataliweza. Kila moja, hata milango ya kuzimu haitaliweza, hata milango ya kuzimu haitalitingiza, hata marango ya madevil worshiper wa huku Mlolongo hawatalitikiza, hata wachawi wa maeneo haya hawatalitikiza. Na leo Jehova, you are the great man in battle. And now we engage you, Hororion and the ancient of the day. We engage you, Jehovah, that from today, wewe Yesu Kristo niwe tumepanda Katika marango ya sanctuary hii, ya kwamba kuanzia leo hata madhabahu ya kuzimu haina mamlaka na hili. Hili ni la Mungu, hili ni kazi ya Mungu. Kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana, kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. Na kuanzia leo Baba, na ijulikane kwa kiingilio ya kanisa lako, hakuna mizingiro ya kuzimu, kuna mizingiro ya kupiga madhabahu, kuna mizingiro ya kuzimu itapigana na kanisa. Kwa jina la Mungu Baba nafungua lango hili. Kwa jina la Mungu Mwana nafungua lango hili. Kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu nafungua lango hili. Hallelujah. With the assistance of the servant of God, Pastor Gabriel, Pastor Frida, Pastor Sarah, I stand before this door in the mighty power of the Most High God as we open this sanctuary officially, ya kwamba kuanzia leo mambo yatakayofanyikia kwa nyumba hii Mungu atashughulika. Mambo yatakayofanyika kwa madhabahu haya Mungu atahusika. Kwa jina la Mungu Baba, kwa jina la Mungu Mwana na kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu. And now in the name of Jesus, hallelujah, tunafungua hii koji ya marango. Nipande ile ama nipande? Tuwafungua hii koji kwa jina la Yesu Kristo, na vile nafungua ndivyo marango ya Mungu yamefunguliwa, na hivyo ndivyo mtumishi wa Mungu Pastor Gabriel atafungua marango ya watu wa Mungu in the name of Jesus. Tunafungua hili lingine, tunasema hivi ndivyo milango ya kondoo itafunguliwa, watajaa, watavurika, watajaa na nje ya hekalu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo ninaingia nikiwa wa kwanza. Pastor Gabriel na familia yake wanaingia wakiwa wabili. Amen. Pastor Sarah anaingia akiwa watatu. Wachungaji, watumishi wa Mungu. The name of Jesus. Joto ninyi. Hallelujah. Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tupige shangwe ya kuingilia lango la Bwana. Wapendwa, sijasikia. Haya, sasa nataka kumleta Bishop rafiki yetu katika nyumba hii akaingie katika lango kwa neno la Bwana. Katika jina la Yesu. Karibu mtu wa Mungu. Amina. Nauliza sasa wachungaji walio nje, wachungaji wote wakuje hapo. Tunaingia katika lango la Bwana. Wachungaji wote wa Christ Lion of Judah and Quarter, wachungaji wageni, rafiki zangu, ya wachungaji wote tukuje karibu. All the pastors and pastors' wives, all of them. Tunaingia kwa design, msikuwe na shida. Hii ni siku ya Bwana. Haleluya. Kama mke wako ako karibu na wewe, kujeni vizuri. Hii tunaingia kwa lango la Bwana. Haleluya. Haleluya. Haya, leo natangaza kwa jina la Yesu, wachungaji wetu waliokuwa katika sherehe hii ambao ni wachungaji wanaleta neema, neema ya kutoka Meru imeingia. Mungu ataleta watu kutoka mbali hata Meru.
Mchungaji karibu ndani, neema ya Mungu ya kijirisi ikaingie. Mchungaji karibu, neema ya Mungu katika nyumba hii ikatoshereke. Mchungaji Mutua ndani kani, karibu sana, neema ya Mungu ikaingie. Mchungaji wa Mungu karibu, neema ya Mungu ikatimilike. Mchungaji wa Mungu Pastor Samson karibu, neema ya Mungu ikathibitike. Mchungaji wa Mungu katika kanisa Bwana Rabo Sharabaya Jehova, katika jina la Yesu. Mchungaji Royce karibu ndani. Mchungaji Anthony pamoja na familia yake karibu. Na vile wanaingia akiwa waimbaji, uimbaji ukatulie kwa nyumba ya Bwana na ukajae. Mchungaji wetu dada yetu Magida akaingie katika jina la Yesu. Haleluya. Tupange laini, tupange laini vizuri. Vizuri, vizuri. Hatutafunga maana sasa kondoo wataanza kuingia. We, sijasema mtu yote akaingilia kwa lango lingine tafadhali. You have to honor the voice of the bishop. Please. Msiingilie pengine. Hii ndio lango la kondoo. Sema amina. Na lazima kondoo waingilie kwa lango lake. Sema amina. Haleluya. Sasa kutoka hapo, viongozi wote wanaotumika kanisani lolote, we ni kiongozi, ukapate kuingia ndani kwa jina la Yesu. Ukapate kuingia, njia ikatengenezwa, watu wanaingia sasa katika jina la Yesu. Ninaanzia na ushers. Wacha nikaribishe ushers kwanza, ndiposa ushering team waweze kuguide vile watu wataketi. Ushering team wote wakuje kwa lango. Ushering team, ushering team. Hallelujah. Ushering team, ushering team. All the ushering team. Thank you. God bless you. Sasa nyinyi ndio mnaongoza washirika wa Mungu, kondoo wa Mungu wakapate kuingia katika mahali pake. Sasa viongozi wote wa makanisa yote tunatumika hapa, viongozi wakaanze kuingia. Mnaingia katika lango la Bwana. Hapa mtakula na mtakunywa, hapa mtainuliwa, hapa mtajazwa nguvu, hapa mtainuliwa, mafuta ya Mungu yatakuwa juu yenu. Hapa mtaona Mungu na kibali cha ajabu kitathibitika, mamlaka ya Mungu yatathibitika juu yenu. Hapa mtafurahishwa na mtakunywa katika kisima cha maji yenye uzima. Kondoo wanaingia, wakaingia katika lango. May God bless you. Kondoo wakaingie katika lango la Bwana. Mumekaribishwa. Tunaingia kwa shangwe jameni, ingia kwa shangwe. Kondoo wa nyumba ya Bwana wakaingia kwa shangwe, wakaingia kwa vigeregere, wakaingia kwa nderemo, wakaingia kwa jina la Yesu. Baada ya hao viongozi, sasa washirika wetu wakaanze kuingia katika lango, na Bwana akabariki maisha yenu. Utabarikiwa ndoa yako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa uingiapo na hata utokapo, utabarikiwa kazi ya mikono yako, utabarikiwa na kinanda kitaleta radha katika nyumba ya Mungu.
Yes. Amen. Yeah. Amen.
Utabarikiwa unapoinuliwa kwa ndoa, kwa biashara, kwa kazi ya mikono yako, na Mungu wa majeshi atatawala kwa njia kubwa.
Yes. Yeah. Yeah. Amina. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Haya, kondoo wote wakaingie, wakaingie.
Yeah. Kondoo ingie.
Ushers, kazi yako ni kuwaonyesha mahali wanaketi, na hapo unaketi, hapo ni mahali pako, utapachukua pawe mahali pa baraka, mahali pa kibali.
Yeah. Amina. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Repopopoposha, repopopoposhataya, repopopoposkataya, repopoposhandaya, ragamazika babosha.
Watoto wakata. Andor mashaka. Tasne.
Jehova Mungu wa majeshi, hata wale wageni watakuwa wenyeji, watabarikiwa katika nyumba hii. Wale walio wageni watabarikiwa katika mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Walio wageni watainuliwa katika nyumba hii.
Yes. Ndio.
Mpango wa Mungu na njia ya Mungu na mawazo ya Mungu yatathibitika,
Ye. Ndio. Amina. Amen.
Yeboshataya baganda yakaboshataya.
Amina.
Watoto wetu wa Sunday school wakaanze kuingia, maana Sunday school ni kizazi cha nguvu, ni kizazi cha urithi, ni kizazi cha baraka.
Apenda kwa Ndio. Amina. Amen.
Karibu sana Pastor David katika jina la Yesu, na Bwana akatawale, Jehova akaonekane katika njia ya matendo.
Amen. Yes. Amina. Amen. Hallelujah.
Oh, Minister Susan, karibu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Wow.
Yes, Lord. Hallelujah.
Yeah.
Tunaingia rango kwa shukurani.
Kwa sifa.
Tunaingia rango kwa kumsifu Bwana.
Amina. Amina.
Tunaingia rango kwa kumwabudu Yawe.
Eh. Eh.
Tunaingia rango kwa kumtumikia Mungu.
Vigelegele kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu.
Jehova Mungu wetu. Rebo masokataya.
Amen.
Yes, tukaingia rango.
Eh.
Tukaingia rango.
Amina.
Tukaingia rango.
Amina.
Tukaingia rango.
Amen.
Tukaingia rango.
Yes.
Tukaingia rango.
Rango la sifa.
Tukaingia rango.
Eh.
Rango kwa shukurani.
Amina.
Rango kwa sifa.
Shukrani.
Rango kwa utumishi.
Eh.
Watumishi watainuliwa mahali hapa.
Ndio. Amen.
Waimbaji watainuliwa mahali hapa.
Yes.
Neema ya Mungu itathibitika na kibali cha Mungu kitathibitika mahali hapa.
Amina. Amen.
Jehova Mungu wa matendo, kwa jina la Yesu, Yawe ukatimize mauzia yako.
Yes. Ndio. Ndio Bwana. Yes.
Rango, kondoo wanaingia, ingieni katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes.
Tukaingilia katika rango la Bwana.
Yes.
Tukaingilia katika rango la Yesu.
Ndio.
Tukaingilia katika rango la Mungu.
Yeah.
Tukaingilia katika rango la uponyaji.
Jina la Yesu.
Tukaingilia katika rango la ushindi.
Jina la Yesu.
Tukaingilia katika rango la baraka.
Yes, in the name of Jesus.
Tukaingilia katika rango la ukuu.
Vuna baraka na utajiri na urithi katika jina la Yesu.
Karibu, karibu, tunawakaribisha katika rango la Bwana, katika rango la Yesu, katika rango la Bwana.
Yes. The name of Jesus. Oh.
Watoto tuingie katika rango la Yesu. Na Bwana Mungu wa majeshi, kama vile rango kubwa liko wazi, tunatangaza ya kwamba kutakuwa wazi.
Yes. Yes.
Watu wataingia, watakula neno, wataomba, watainuliwa na Mungu, na mpango wa Mungu utathibitika.
Uh-huh. Ndio. Yes. Amina. Ndio. Amina.
Hata nyinyi mko nje, twawakaribisha katika jina la Yesu.
Yeah. Amina. Kwa jina la Yesu.
Haya, sasa katika jina la Yesu tumeingia sasa katika rango la Bwana, katika rango la Mungu aliye hai.
Ndio. Amina.
Sasa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Sawa. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kona zote nne zinatengwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna maroho yatapenyea katika kona kwa jina la Yesu.
Amen. Jina la Yesu. Amen.
Hakuna maroho yatapenyea katika kona za nyumba.
Yes.
Hakuna falme zitapenyea katika makona za nyumba kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amina.
Yawe utatawala, Yawe utaonekana kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Amen. Yes.
Sasa tunaongozwa na kama vile viongozi wanavyopenya wakiingia katika rango hili, kazi ya utumishi na uongozi itathibitika.
Yes. Amen. Amina.
Kazi ya utumishi na uongozi itathibitika.
Yes. Yes. Jina la Yesu.
Kazi ya utumishi na uongozi utathibitika.
Amen. Amina. Amen.
Naye Mungu wa majeshi atathibitisha kibali na nguvu, mamlaka na uwezo na neema ya Bwana.
Yes. Amina. Amina. Amen. Amen.
Naye Jehova atatenda kwa njia kubwa. Na leo kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, tuwatenga katika mahali pa madhabahu.
Yes.
Tuandikirea Mungu aliye hai akatawale kwa nyumba hii, akatawale madhabahuni, akatawale kwa waimbaji, akatawale kwa vyombo, akatawale mahali ya marango.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Rango hili litakuwa la baraka, litakuwa rango la ushindi.
Amen.
Kuna mapigo na maradhi yatapita katika maeneo yale.
Yes. Amen.
Bwana Mungu wa majeshi, kila mmoja simama sasa kwa nyumba ya Bwana. The name of Jesus. Raise up your hand. Ambia Bwana Mungu kile unataka, kwa sababu kuna kitu Mungu anasema katika maishani ya kila mmoja. Kuna kitu Mungu anasema katika maishani ya kila mtu anayetumika katika nyumba hii, katika mahali umetoka kwa hiyo madhabahu, kuna ile kazi Mungu anaifanya, kuna ile kazi Mungu anaitenda, kuna ile kazi inadhibitika. Yopa katorina bayata ragamazoka tayari babosha randagamayata yabagasata rakatagamazika baboria riblabazokarina mayata randagamazoka babosha taya rakaya shataya baganda rigana mazokataya baboria ratoskateria rabosha. Yes, my God. Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Second 7, second 7. In the name of Jesus. Hallelujah. Tafakari yale Mungu anatenda katika maishani mwako. Usichoke. You are in the presence of the Lord. Something is happening in the name of Jesus. Second Chronicles, my friend. Aya 7 verses 12. Okay. Chapter 7 verses 12 to 14. Chapter 7 verses 12 to 14.
12 to 14.
Yeah.
Na itakuwa
Tuinue mikono yetu kwa Bwana kwa sababu ni mambo tunapokea. Na itakuwa, twende.
kwa sababu mwasikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowapia baba zako. 13. Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongezea.
Umefungua. Second Chronicles chapter 7 verses 12. Fungua yako. Tuende na lile neno nimesema, Second Chronicle chapter 7 verses 12. Second, not first. Mambo ya Nyakati. Yana. Sawa. Haya, tulizoea Biblia za simu sana mpaka hii ingine.
Bwana basi.
Haya, twende. Haya, hapa tuinue mikono yetu mbele za Bwana tunaposema hilo neno.
Mambo Nyakati wa Pili. Bwana akamtokea Suleimani mara ya pili
Ndiyo, ni wewe sasa atatokea siku hii ya leo.
usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
Akamwambia nini? Haleluya.
Aha. Nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni.
Aha. Ndiyo. Aha.
Aha, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
Ndiyo. Haleluya. Aha. Haleluya. Aha. Ndiyo. Aha.
Aha. Sasa macho yangu yatafumbuka
Sasa macho yangu yatafunguka
na masikio yangu yatasikiliza
na masikio yangu yatasikiliza
maombi ya watu waombao mahali hapa.
maombi ya watu waombao mahali hapa.
Maana sasa nimeichagua nyumba hii
Maana leo Mungu ameichagua nyumba hii na kuitakasa
na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwa
ili kwamba jina lake Mungu likakae mahali hapa
huko milele.
Milele.
Yatakuwako ya macho yangu
Yatakuwapo ya macho yangu na moyo wangu daima.
na moyo wangu daima.
Macho ya Mungu na moyo wa Mungu utakuwa mahali hapa daima.
Amina.
Na wote walio chini ya pumzi yangu waseme amina.
Amina.
Na tuseme tena amina.
Amina.
Sauti ya Mungu, moyo wa Mungu utakuwa mahali hapa daima. Amen. Amina. Basi ya. Sasa kutoka hapo ninampisha mchungaji wetu, our dear Pastor Gabriel, to take over from where we are. Karibu katika jina la Yesu. Amen.
Baba uliye mwema, muweza, mwaminifu, Mungu wa Israeli, pokea sifa na utukufu. Mbele uso wako tuko Baba kulinua jina lako. Pokea sifa na utukufu, kwa kuwa Bwana umetukusanya mahali hapa kwa ajili ya lengo na uweza na utukufu wa jina lako. Kwa matendo yako makuu ukajitukuze, ewe Bwana mabwana, mbele ya watu wako ukajiinue, mbele ya watu wako ukajionyeshe. Nimekataa kila roho ya wachawi wote wa kiroho, nimekataa kila madhabahu yote ya wachawi na waganga, nimekataa kila tamko la mtu aliye na mamlaka kinyuma nanga ya mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako Baba ukatembee na ukatawale. Na barisha ombi hili randi baragumu na moto volkano lifikapo Bwana kwako, ukalitekeleze na kulijibu, ili Bwana watu wako wakapate haki yao katika maisha yao. We worship you, mighty. Thank you for your love. Jesus name we pray. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Patia mwenzako high five kwa ajili ya pasta. Na ukiona hayacheka kidogo mwambie sio leo, leo sio siku ya huzuni. Kama acheki mwambie leo sio siku ya uchuni. Newton peana program. Newton peana program. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mambo ni mazuri. Na pande inaona watu wamezeeka sana. Yule mzee kuniliko aseme amen. Haleluya. Kwanza na wasalimu kwa jina la Kristo. Kwa majina naitwa mchungaji Gabriel Kitonga mwana wa Njoe. Nashukuru Mungu kwa uweza wake. Kwanza nasema asante kwa ujio wenu. Neema ya Mwokozi watoshe. Nataka tuingie katika worship dakika kidogo, tumwambie Mungu atamalaki katika maisha yetu ili tukaweze kuendelea na ibada yetu. Kwa hivyo naomba hatutaimba na praise ya hapa peke yake. Naomba end quarter kama wawili watatu mkuje muungane na wale wa hapa. Alafu tutapewa worship, twende mbele za Bwana. Dada Elizabeth, tuharakishe. Mama Sami, Mama Sami, wacha kuangalia nyuma, kujeni hapa. Sijawasahau bado. Nawafahamu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth, harakisha. Kwa hivyo tutaongozwa na worship na dada yetu Elizabeth. Twende mbele za Bwana. Omba kabisa, mwambie Mungu afanye jambo katika siku ya leo. Mwambie tu Bwana akukumbuke siku ya leo. Mwambie Bwana akubadilishie maisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mwokozi ikatoshe. Neema ya Mwokozi ikatuinue.
Neema ya Mwokozi itutetee, neema ya Mwokozi itushindanie. Karibuni sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifungie tu mkono hewani. Bwana asifiwe. Praise God. Ni wakati mwema tunaenda kumwabudu huyu Mungu.
Tupatiwe programu hapa mbele kidogo.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaomba kila mmoja akaweze kunyenyekea mbele za Bwana wakati huu tunaenda kumwabudu Mungu. Tukamuite huyu Yesu, anaweza na anatosha, akashuke mahala hapa akatimize mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tumuinulie Mungu mikono. Yesu asifiwe tunapoenda kuworship. Thank you,
Mwambie Bwana ni Alfa na Omega. Mwambie Bwana yeye ni mwanzo wa mwisho katika maisha yako. Unahitaji neema ya Bwana. Nataka sasa ingia tu mbele za Bwana. Mwambie Bwana afanye mageuzi, maana maisha yako iko katika mikono yake. Ingia katika maombi sasa. Mwambie Bwana atende jambo. Ambia Bwana siku ya leo atende jambo katika maisha yako. Mwambie Bwana achilie neema ya kipekee. Mwambie Bwana achilie uwezo wa kipekee. Mwambie Bwana achilie amani. Roho Mtakatifu wa Bwana, ambia Bwana sasa mahali hapa, yeye ni yeye atawale. Mwambie Bwana atawale. Mwambie Bwana atende wema. Mwambie Bwana atushangaze katika kila jambo tunatenda. Mwambie Bwana atushangaze, maana pasipo uweza, pasipo neema, pasipo nguvu, pasipo mamlaka ya Kristo, sisi wanadamu hatuwezi. Lakini tukiachilia mkono wa Bwana, tukiachilia neema ya Bwana, tukiachilia uwezo wa Bwana, Bwana naye atatawala, Bwana atatawala. Naomba kila mmoja achilie roho yako sasa. Kuna jambo jipya Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Kuna jambo jipya Mungu anaenda kutenda katika anga yako. Umepitia mambo magumu ukafika mwisho. Leo nimekuja nikwambie, huo sio mwisho, ni mwanzo tu. Bwana yuko anatenda jambo. Bwana anatenda jambo. Nasema Bwana anatenda jambo. Wewe umelia kwa muda, umelia kwa wakati, kwa sababu ya kusumbuka ila na magonjwa ama na maisha. Yuko Bwana mahali hapa. Biblia inasema Mungu anajua maisha ya watu wake. Mungu anajua mawazo ya wanaomuinua. Leo tuko mahali hapa kwa ajili ya kumuinua Mesaya. Leo wacha uweza wa Bwana ukashuke na kutawala. Baba akatende, Baba akaonekane, Baba akatuinue viwango ili tukatende uwepo wake. Neema ya Bwana ishuke. Inasema neema ishuke, neema ishuke. Holy Spirit of God, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yuko mahali hapa, anafungua vifungo, anaachilia huru waliotekwa nyara, anaachilia huru, anaachilia huru. Kuna watu walikuwa wamekamatwa, leo Bwana anaachilia maisha yao. Kuna watu walikuwa wamefungwa, leo Bwana anaachilia maisha yao. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Ninasema neema ya Bwana ishuke, uweza wa Bwana utawale, uweza wa Bwana utawale. Kibali cha Bwana kikatende, kibali cha Bwana kikatende. Utukufu wa jina la Bwana ushuke kwa njia kubwa, ukashuke kwa njia kubwa. Hiyo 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 neema inatembea, kuna neema inatembea, kuna utawala unatembea. Tunakamata kila mizimu, tunakamata kila madhabahu, kila roho za kuzika anga zote ninakamata katika jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Bwana ukawake sasa. Holy Spirit of God, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God. Hiyo hiyo neema inashuka. Wapendwa, inua mikono, omba, wacha kusimama na kuangalia. Wakati huu ni wakati wa kumwambia Bwana afanye mageuzi kwa maisha yako. Ni wakati wa kumwambia Bwana akutawale maisha yako. Ni wakati wa kumwambia Bwana akujaze kwa neema yake, akujaze kwa roho wake, akupe kibali. Pokea kibali cha Bwana. Nasema pokea kibali, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha Bwana. Bwana akikukubali utaingia nchi za kigeni. Bwana akikubali utaenda hata na mandege, utachoka kutembea. Maana Bwana akifungua mlango moja, hata wa pili atafungua. Leo ninakwambia sasa, anga yako inasafishwa, anga yako inasafishwa. Kuna mtu anasafishiwa anga, anga inasafishwa, anga inasafishwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo inasafishwa. Hiyo anga ya mama huyo inasafishwa, anga ya ndugu huyo inasafishwa, anga ya mama huyo inasafishwa, ndio hiyo inasafishwa, inasafishwa. Uwepo ni mwingi, uwepo ni mwingi katika nyumba ya Bwana. Ninasema uwepo ni mwingi katika nyumba ya Bwana. Jehova yuko atende, Jehova yuko atende. Inatendeka in the name of Jesus.
Wa Roho moto, wa Roho moto, utushukie. Moto, wa Roho moto, wa Roho moto, utushukie. Sema moto,
Moto wa Roho ukushukie katika maisha yako, moto wa Roho ukushukie katika mawazo yako, moto wa Roho ukushukie katika utukufu wa jina la Bwana, moto wa Roho ukushukie, kibali cha Bwana kitawale, kitembee, neema ya Bwana itoshe, mamlaka ya Bwana itoshe, ushindi wa Bwana utoshe. Mwambie Bwana sasa, vunja kila madhabahu. Moto wa Bwana ukishuka unaangamiza na kuteketeza kila madhabahu za shetani, unaangamiza kila miungu, unaangamiza kila magomeo. Leo kwa mamlaka ya jina la Kristo ninakamata kila madhabahu, ninakamata kila miungu ya kunena juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Haya, achilia hiyo neema sasa, ingia ndipo kwa maombi sasa. Vunja kila madhabahu, vunja kila maagano, kataa kila miungu, vunja kila misimu, angusha miungu ya majoka kinyume na maisha yako. Nasema angusha madhabahu, wacha kusimama na kuniangalia. Vunja madhabahu inayokupiga, vunja madhabahu inayokukalia, madhabahu inayoleta umaskini, madhabahu inayoleta hata roho wa waferia katika maisha yako, madhabahu inayokuzuilia upate kibali mbele za Bwana. Angusha, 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 angusha. Ninasema angusha hiyo madhabahu katika jina la Yeshua Masia. Oh, the ascent of the day. Tenda wema wako, kibali na neema cha Bwana kikashuke juu yako, utembee nchi tambarare. Mungu akamwambia Zerubabeli, kila milima iliyosimamishwa kinyume na maisha yako yote nitatambaratisha, yote itandazwe, itandazwe, itandazwe. Ninasema itandazwe, na kila roho wa kuzuilia ninamshika mateka sasa. Kila roho wa kukwamisha mipango yako, roho wa kukwamisha mambo yako, ninamkamata kwa jina la Yeshua Masia. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea. Holy Spirit of God, kuna utukufu katika nyumba. Ninasema kuna utukufu, kuna jambo linabadilika, kuna vifungo zinakatika, kuna madhabahu zinaanguka. Sianguke kabisa, ninasema sianguke. Madhabahu za ukoo, madhabahu za miungu ya feria, limitation. Kuna watu wamewekewa limitation, hakuna jambo unatenda likaweze kufaulu. Leo kwa mamlaka ya jina la Joshua Masia ninaangusha hiyo limitation katika jina la Yesu. Inaanguka, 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 inaanguka. Nasema inaanguka, inaanguka. Roho wa Bwana anatembea. Ninasema Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea. Kuna jambo jipya, kuna watu wanabadilishiwa anga, kuna watu wanabadilishiwa anga. Hiyo anga inabadilishwa. Ninasema hiyo anga inabadilishwa. Umelia kwa muda mrefu, kuna jambo Bwana anatenda katika ndoa yako. Kuna watu wanalia na ndoa, kuna jambo jipya Bwana anafanya kwa ndoa yako, inatendeka, inatendeka. Hakuna roho wa kukuzuilia, hakuna roho wa kukukanyangia, hakuna roho wa kusimama kinyume na maisha yako. Ninaangusha kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana, neema ya Bwana. Ninasema neema ishuke, neema ishuke, neema ishuke. Utukufu wa Bwana ukajae nyumba hii. Wale walio wagonjwa wapone, wale waliolemewa Bwana waondolee mizigo. Kuna watu wamebebeshwa mizigo leo, ninasema Bwana aondoe hiyo mizigo kwa jina la Yesu. Iondolewe. Nasema iondolewe, nasema iondolewe, nasema iondolewe katika jina la Yesu.
Jehovah, we worship you. We uplift your name high. Your name is above all the name of Redeemer. Pokea sifa Yawe Jehova Rima. Tenda wema wako kwa wanao. Wakati huu sasa ninataka kila mtu inua mikono yako, mwambie Bwana yeye ni muweza. Inua mikono yako, mwambie Bwana anastahili. Mwambie Bwana yeye ni mwaminifu katika maisha ya watu wake, katika kila jambo alitendalo. Ulitenda kwa haki, ulitenda kwa uweza, ulitenda kwa mamlaka. Neema ya Bwana ikatoshe, nguvu ya Bwana ikatoshe, damu ya Bwana kondoo itawale, utukufu wa jina lako Baba ukatembee nasi. Baba, asante Bwana, asante kwa siku ya leo. Mwambie tu Bwana asante pale ulipo, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana unaweza, mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana hakuna aliye kama wewe. Bwana wewe ni mwaminifu, wewe Bwana ni mwenye nguvu, Bwana wewe ni mwenye uweza, katika jina la Yesu. Baba, tunakupa sifa na utukufu. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa kutembea nasi. Tumeona utukufu wa jina lako Baba. Uinuliwe Baba, uabudiwe, sifa na utukufu ikurudie, maana unastahili. In the mighty name of Lord Jesus, we pray and believe. Can you shout?
Hallelujah. Yes.
Nasema nataka tuingie kwa kipindi cha presentation, na nataka tuanze na tufungulie uwanja na kwaya ya mahali hapa. Wapigieni makofi wanapoingia kwa uwanja. Kwaya tuingie haraka haraka tafadhali. Tuko chini ya muda. Wanakwaya wote wa Christ Lion Mlolongo. Tukimaliza hapa tuna kwaya ya Christ Lion of Judah and Restoration Pipeline. Mjiandae, au wakishuka kwa jukwaa na nyinyi muingie.